Au hiyo kwa namna tofauti tofauti unaweza ukaacha ukaandika kwamba kufanya vitu vingi na kuuona msaada wa Mungu, kufanya vitu vingi na kuona msaada wa Mungu, kufanya vitu vingi na kuona msaada wa Mungu katika mambo mengi au katika mazingira mbalimbali. Kufanya vitu vingi, vile vitu unavyofanya unaona, mbona hichi nilifanya sikutegemea Mungu atanisaidia hivi, hiki nilifanya sikutegemea Mungu atanisaidia. Kufanya vitu vingi na kuona msaada wa Mungu katika vile vitu unavyovifanya. Kufanya vitu vingi na kuona msaada wa Mungu katika vitu unavyovifanya ndio kitu kinachofanya uone kuwa kweli Mungu yupo. Kufanya vitu vingi na kuona msaada wa Mungu, kuona mkono wa Mungu kwenye vitu unavyofanya ndio kitu kinachofanya uone ni uhakika kwamba Mungu yupo. Kufanya vitu vingi na kuona msaada wa Mungu katika maeneo mengi au katika vile vitu vingi unavyovifanya. Yaani tafuta tu njia nzuri ya kuandika, ila kikubwa ni uwe unaelewa message iliyokuwa inazungumziwa ni nini. Kufanya vitu vingi na kuona msaada wa Mungu katika vile vitu vingi ulivyovifanya kunakupa uhakika ya kwamba Mungu yupo au Mungu anaishi kweli. Yaani Mungu sio nadharia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu sio nadharia, Mungu sio story zilizoandikwa kwenye vitabu. Okay, kama umemaliza sawa, kama hujamaliza tutatafuta njia nyingine ya kuangalizia kwa mwenzako au la. Nachojaribu kuongea kwa hizi dakika chache, kwa sababu nataka niongee hata nusu saa isipite. Kwa hizi dakika chache nataka niongee kwamba unajua Mungu sio kile kitu ambacho tunasimuliwa kwamba Mungu alitembea na wana wa Israeli wakavuka bahari ya Shamu. Mungu sio stori tunazosikia kwa watu. Mungu amenisaidia, nilikuwa na hali hii, sasa hivi nina hali hii, nafanya kazi kwa sura hii, nina matokeo haya. Mungu sio zile, sio zile. Ni kweli unasikia shuhuda za watu na unahamasika, na tunajua kwamba Mungu ndio aliyewezesha, lakini Mungu halisi ambaye hata wewe utaona huyu ndio Mungu, ni Mungu ambaye atakuwa amekusaidia wewe, sio amemsaidia mtu. Nasikia mtu anasema nilikuwa sina hata 100, sasa hivi naagiza mzigo wa pesa fulani. Huyo Mungu huyo ni mzuri kweli, unaelewa? Lakini ni Mungu ambaye unaona, mbona mimi kwangu hayupo. Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio.
Sasa mimi nakupa njia rahisi ili huyo Mungu na wewe wage unamuona. Wage unaona Mungu, nadhani waliokuwa wanasema anaishi ndo anaishi kwangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Njia rahisi ni kujaribu kuwa unagusa mambo mbalimbali. Biblia imeturuhusu tupapase. Amen. Kujaribu kuwa unagusa mambo mbalimbali. Unajua mtu ambaye una vitu vichache vya kufanya ni mtu ambaye utakuwa unaona kila siku ni kama vile Mungu wewe ndo hakuoni. Lakini kwa nini mara nyingi ni kwa sababu una vitu vichache vya kufanya. Umejaribu kimoja, umeona kimegoma, kimeshindikana, basi wewe unaona ndio hicho hicho. Basi kama kimeshindikana basi achana nacho. No mpendwa, hata unaotuona kidogo angalaupo ni kama kidogo tumepiga hatua. Tulivyovifanya tukianza kuvihesabu havihesabiki. Na bado sio tu tulivyovifanya, hata tunavyotaka kuvifanya havihesabiki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe unasikia mtu anashuhudia ushuhuda, sijui YouTube imemlipa 200,000, 230,000, alikaa tu message iliingia. Wakati huo hiyo uliolipwa ni channel moja. Mimi YouTube nina channel zaidi ya 10.
10.
Maana yake hizo zote kuziendesha zinanila pesa. Unaelewa?
Amen.
Na zote hizo haziingizi pesa. Inaingiza pesa ni moja tu, unaelewa?
Moja tu.
Nayo sio pesa ndio ya maana eti. Hiyo 250,000 unaisubiri miezi kadhaa.
Miwili.
Maana yake kama ningekuwa sio miwili, miezi mingi. Kama ningekuwa sina kazi nyingine nategemea tu hiyo. We usingeniona mimi na survive kila siku.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu ambaye unakuta mtu anasema, Mungu amenisaidia sana. Yaani ile kazi nilipofanya ile kazi nimeona Mungu ametokea. Na ndio Mungu ambaye hata ukija kwenye maombi tutakuta hata naona changamka. Yaani hata kwenye maombi unatembea hasa Mungu kweli mimi nina uhakika na wewe. Ni yule ambaye katika kugusa mambo mengi, ni kweli kuna jambo kama uligusa ni kama Mungu hakuwepo.
Ndio.
Ila ulivyoenda kugusa nyingine ukasema hapana.
Ili nadhani Mungu hapa amenisaidia.
Kweli kabisa.
Ulipoenda kugusa nyingine. Lakini ukiona vitu vichache vya kufanya, nakwambia kweli, Mungu utaona ni kama mtesaji. Kwa mimi nikupe hii password, anza kuongeza vitu vya kufanya, anza kuongeza, yani ili mradi tu vile vitu visio vinakupa mzigo kiasi kwamba ukija kwenye ibada unafikiria tu vile vitu. Hapa anajaribu kukupa namna ambayo utamwona Mungu halisi, yani kwa vile utakavyoona alivyokusaidia maeneo mbalimbali, itakuwa hata ukija kwenye ibada unasema Mungu alinisaidia hivi, hapana, siwezi nikalala kwenye maombi kwa sababu hiki ndicho kitu kilichofanya nifike hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hapa ninakupa namna itakayofanya ibada uifanye kwa hamasa. Sikupi namna itakayofanya kwenye ibada akili ihame iende kwenye kuchakata vitu vingi unavyofanya. Nakupa namna itakayofanikisha mambo ili kwamba akifanikiwa yale mambo, ukija kwenye ibada akili itulie kwenye ibada. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana nimekuambia usiwe na kitu kimoja cha kufanya. Pamoja na kukwambia hiyo YouTube tu na channel zaidi ya 10, sio tu hiyo. Yaani nikianza kuangalia hata pesa niliyowahi kuliwa, yani sio kwamba kuna mtu alikuwa anabeba pesa yako, Ni wewe mwenyewe unaingia YouTube unatafiti vitu, unatafiti kwamba nataka kitu cha kufanya cha kunisaidia lakini sikijui. Hebu ngoja nijaribu kuingia kutafiti. Mitandao haijawekwa ili tu tuwe tunaangalia picha au habari. Mimi kwangu mimi mitandao imewekwa ili iwe inafanikisha maisha. Kwa sababu mimi naishi kipande kikubwa, pesa yangu inatoka kwenye mitandao. Kwa mimi kwangu mitandao imewekwa ili iwe inafanikisha maisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio.
Amen.
Sio tu yule aliyesema ni biashara unaagiza vitu toka China, toka Dubai. Hivyo hata wewe ukiamua unaagiza. Yaani hata wewe ukiamua unaagiza, ni akili yako tu. Nikwambia tu watu kwamba bwana, hii bidhaa nina bidhaa 1 2 3, hii bidhaa Kariakoo inauzwa. Juzi nimetoka kuulizia pampu fulani ya kumwagilia shamba kubwa Kariakoo, wameniambia ni 180,000 pampu peke yake. Ila mimi nimeingia mtandaoni, pampu hiyo inauzwa 112,000. Kwani kuna dhambi gani wewe ukamwambia mtu hii pampu Kariakoo ni 180,000? Mimi ukinipa 140,000 ndani ya siku 15 inakuwa imefika pampu yako. Wewe ukibeba ile 115,000 unalipia, inayobaki unaweka mfukoni, maisha yanaenda.
Yanaenda.
Kwani ulipokwama wewe ni kwamba hauna hela au hauna ujuzi wa kujua utaingizaje. Usije ukasema kwa nini wewe usingefanya hivyo? Mimi nina vitu vingi vya kufanya, muda unitoshi. Hata muda wa kulala sina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini nakwambia kwa nini? Kwa sababu mi katika kugusa vitu vingi, basi wakati mwingine tu unakuta ukiwa kwenye maombi unakumbuka, Mungu ulivyonisaidia pale. Haikuwezekana, haikuwezekana, hapana. Wewe Mungu ni mzuri sana. Usione mimi leo hapa nilikuwa naomba maombi kwamba Mungu nina uhakika na wewe. Mimi sasa hivi hata nisipokuwa na mia, Mungu nina uhakika naye sana. Kwa sababu msaada alionisaidia nao maeneo mbalimbali ndio kitu kinachojenga imani.
Sana.
Imani yenyewe, imani haijengwi kwa sababu ulisikia wana wa Israeli. Ni muunganiko wa vitu vidogo vidogo ambavyo Mungu amewahi kusaidia. Ukiunganisha Mungu aliyenisaidia pale, aliyeniponya pale, aliyeniwezesha pale, aliyenifanya nifanye kile nikaweza, nikafanya kile nikaweza. Wewe Mungu, mimi hata nisipokuwa na mia bado ni mzima, nina afya. Na yani bado ninastawi, yani bado sio kwamba sura yangu itaonyesha na mashaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu nakwambia hiyo ndio namna ambayo hata itaondoa wewe kuvuta mguu kwenye ibada. Yaani kuona mbona wewe mambo yangu kila siku hayafanikiwi. Mimi nishakwambia, hata Jumapili nilikwambia huwezi ukafanya vitu on target kabla hujafanya vitu vingi off target. Huwezi ukafanya kitu eti we, yani nakwambia pamoja na uwepo wa Mungu na neema na uwezo, lakini pamoja na hayo mtu anayeweza akafanya kitu kikatokeza matokeo makubwa ni mtu ambaye amefurukuta siku nyingi. Usifikiri watu wanatokea tu alikuwa tu Bakhresa. No, alifurukuta siku nyingi, alijaribu kutafiti kwenye jamii ninayoishi kitu gani kimekosekana. Kwa sababu kitu ambacho kinaweza ikawa kina soko ni kile kilichokosekana. Huduma ambayo inaweza ikapendwa na watu wengi ni ile ambayo imekosekana, lakini pia inahitajika. Sio tu imekosekana, imekosekana lakini pia inahitajika. Kwa hiyo walikuwa na muda mwingi wa kufurukuta, walikuwa na muda mwingi.
Sio kama wale watumishi wa Bwana ambao yeye amefika hajui maeneo hayo anakunywa juisi gani, yeye anatengeneza tu. Roho amemwambia atengeneze juisi ya Rosella. Baada ya kuona juisi ya Rosella watu hawanywi, wakasema nadhani leo atakuwa amenidanganya. Ngoja tu sasa nifanye. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ulishindwa kwenda kufanya utafiti kabla hujatengeneza hiyo Rosella kwamba wanakunywaga juisi gani hapa? Wenzako kabla hatujafanya kazi yote tunafanya utafiti. Yaani siku tu tunalima eti unalima tu, mimi nalima tu nyanya, nalima. No. Yaani kwa mfano sasa hivi hata kama nimedhamiria kulima mapapai, kwa sababu sasa hivi hata nikipita magengeni haulioni papai. Haulioni. Hasa ndio maana nafikiria kwamba nikiwa na pampu inamwagilia, basi mimi natulia katika uwepo wa Bwana, naendelea kufanya kazi zangu. Nikiwasha pampu dakika 10 20 kamwagia shamba lote. Mimi nakuwa na kazi ya kununua tu umeme wa kumwagilia shamba na kwenda kupalilia, kupiga dawa, na haihitaji gharama kubwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Wewe ukisikia hivyo unaona mtumishi basi amepata njia mteremko, lakini mimi nimetumia pesa ngapi kuwaza na kutafuta na kujua ndio bei ya hiyo pump. Ungejua nimetumia muda gani na pesa ngapi, usingesema kwamba wenzetu kumbe wana flow tu, wanadondoka vitu kiurahisi tu namna hii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uhalisia ni kwamba juhudi yetu inakuwa inahusika sana, hata kama msaada wa Mungu unakuwepo, lakini juhudi yetu inakuwa inahusika sana. Kufurukuta au kujaribu kutafuta, kugusa vitu mbalimbali kunakuwa kunahusika sana. Kunakuwa kunahusika sana, na hatimaye ndio tunakuja kutokea kwenye sehemu ambayo tunasema hapana, huyu ni Mungu aliyenisaidia hapa. Mimi nilikuwa nina jitihada, lakini hapa ni Mungu mwenyewe ameingilia kati, yeye na mkono wake. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndio Mungu ambaye anaweza kafanya hata nyakati nyingine vitu visiende vinavyotakiwa, lakini wewe bado kuna tumaini liko ndani. Amen. Ile tumaini linatokana nini? Na vitu vingi Mungu alivyokusaidia. Vitu vingi, yani ulipokuwa unajaribu nifanye hiki, ulipojaribu kugusa hapa, Mungu akusaidia na hatimaye kutosha kwa siku nyingi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakorintho wa pili sura ya kwanza. Wakorintho wa pili sura ya kwanza. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 anasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Yaani kwamba yeye anawafariji watu kupitia faraja anazofarijiwa na Mungu. Hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata kukata tamaa ya kuishi. Hata kukata tamaa ya kuishi. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Sikia, sisi wenyewe tulikata tamaa ya kuishi. Unaelewa? Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu. Tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Hivi wewe unafikiri hapa Mungu anayesema tumtumaini ni kweli ni yule Mungu anayewafufua wafu? Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 3 hapa amesema, na ahimidiwe Mungu, Mungu wa baraka zote, atufarijie katika mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Mungu anayesema wanayemtumaini sio anayefufua wafu. Wanayemtumaini ni yule aliyewahi kuwafariji kwenye mambo mengi. Ndio maana mstari wa 3 anasema ahimidiwe Mungu atufarijie katika dhiki zetu zote. Maana yake katika kugusa vingi, katika kufanya mengi, waliona msaada wa Mungu. Walipokutana na mazingira ambayo yalikuwa ni kama hayatii moyo, ile faraja ya Mungu waliowahi kufarijiwa ikawa inawatia moyo pale kwamba hapana, Mungu aliyewahi kutusaidia eneo 1, 2, 3 ndio Mungu ambaye hata hapa anaweza kutusaidia. Jina la Bwana libarikiwe.
Mungu aliyewahi kunishika mkono, kuniwezesha katika moja, mbili, tatu, haikuwa rahisi. Hata hapa anaweza kunisaidia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo uelewe kwamba Paulo hakuwa anazungumza Mungu aliyefufua wafu kule kwa Yesu kule. Alikuwa anazungumza Mungu aliyefufua wafu, lakini pia ameyaona matendo yake dhahiri. Ndio maana mstari wa 3 akasema atufarijie. Maana yake sisi hatukutumaini Mungu hewa, tulitumaini Mungu ambaye huyu Mungu tumeona anavyotusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mpaka Paulo anasema ahimidiwe Mungu atufarijie katika dhiki zetu zote. Maana yake tayari katika kufanya vitu vingi kuna nyakati alipitia dhiki za aina mbalimbali. Alipopitia zile dhiki akauona mkono wa Mungu. Hivi unaelewa hapo? Kumbuka hapa nimesema kufanya vitu vingi. Sijasema kufanya vitu ambavyo lazima viwe biashara. Amen. Huenda hata kuna namna ulikuwa labda unahubiri, unaelewa? Kwa sababu mpaka hili somo limekuja kichwani, unaelewa? Kuna clip nirekodi juzi nikatuma YouTube. Nikaona watu wanavyo comment. Mpaka mimi mwenyewe nantia moyo, huku kwa Yesu mbona nikawa tumepona sana, hebu tuendelee, kwa sababu mimi sikuwa wa kuongea watu wa comment hivi, mimi sikuwa. Kwa sababu mimi enzi zangu mimi hata nijaribu kupewa wenyekiti wa kanisa kule Roma kule niligoma. Walinilazimisha tu. Sikuwahi hubiri mwaka mzima wa wenyekiti. Niliwahi kwenda siku moja pale, hata maandiko kichwani hamna, yani hakuna kitu kinachoeleweka. Mimi ndo wa kuongea watu. Watu wanasema tunajifunza. Kwa hiyo usikafikiri na kuhubiria hivi kwa sababu kuna biashara nimefanya imeenda. Kwa tu nahubiri mahali nahubiri, naongea naona. Kwa sababu mpendwa, nirekodi clip ya dakika 40. Au nikashangaa mtu ana comment, nimesikiliza yote, nimejifunza sana. Mpendwa, usifikiri mtu kuacha kazi zake kukusikiliza dakika 40 ni kazi rahisi. Usifikiri kabisa wewe kama waamini ongea wewe hata dakika 20. Usifikiri ni kazi rahisi. Na naona mimi nikasema hapana. Kama ndio hivi, kama ndio hivi, kama ndio hivi, tukimcha Bwana tunajaa maarifa ambayo tukiongea watu wanasema nimejifunza. Basi kwa Bwana tuendelee sana huku. Tuendelee sana, yani tuendelee sana kwa sababu huku huenda baadaye sio tu kujifunza tukawa sababu ya majibu, yani huenda tukawa sababu ya majibu. Hata kama sasa hatujafika, lakini huenda tukawa sababu ya majibu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Mungu mwenyewe ambaye utamsikia tu anatenda kwa watu, wewe kwako hakuna alichotenda. Mungu wa staili hiyo huwezi ukaendelea naye. Na ndio maana unielewe, nimekuambia kufanya vitu vingi sawa na kuona msaada wa Mungu kwenye vitu mbalimbali. Sasa kwa mfano mimi nimeuona msaada wa Mungu katika kuongea vitu vilivyonisaidia. Kwa sababu kwenye ile clip nilikuwa namuelezea mtu ambaye anataka kumfuata Mbarikiwa moja kwa moja, asijipate kwa kificho au akaiga mambo machache, aige yote, yani ajilipue tu moja kwa moja, itamsaidia, itamfaa zaidi, atafaidika zaidi. Kwa sababu nilikuwa namzungumza mtu anayetaka kufanana na Mbarikiwa, na watu wakacomment wakasema, mbona wewe ni kama umeshafanana naye? Mimi comment kama zile huwa sizichukuagi. Yaani mimi mwenyewe najijua kwamba huwa sizichukuagi. Mbarikiwa anataka kufanana naye, lakini watu wakicomment umeshafanana naye, ile comment nabeba naweka pembeni. Sema wacha niendelee kujaribu kufanana na Mbarikiwa. Amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ukivibeba kama vilivyo. Mimi sasa hivi nahubiri kama Mbarikiwa. Hapana. Hapana, mimi Mbarikiwa ni babangu na atabaki kuwa babangu milele. Awe hai asiwe hai atabaki kuwa babangu. Yaani siwezi hata kuthubutu. Yaani watu waseme unahubiri kama, unajua wengi hawajui Mbarikiwa ni nini. Ndio maana wanasema mbona umeshafanana naye, hawajui Mbarikiwa ni nini. Unaelewa? Yaani huenda hata wewe ungekuwa unajua Mbarikiwa ni nini, ungekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye umepata faida sana. Mbarikiwa sio lile jina, lile jina hata wewe unalo la kwako. Kwani wewe huna jina wewe? Kwani wewe la kwako halijulikani kama la Mbarikiwa? Kwani wewe la kwako watu kulitamka hawajisikii vizuri kama wanavyojisikia la Mbarikiwa? Mbarikiwa sio jina, yaani hata la kwangu mimi Helbert ni jina, ila Mbarikiwa sio lile jina.
Mbarikiwa ni ile namna ambayo huyu mtu amepoteza mamilioni ya pesa, amekuwa radhi kula maharage siku nyingi. Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kula nyama kila siku anakula maharage na nyanya chungu. Sio kwamba hana uwezo wa kula nyama, lakini ili awasaidie watu amekuwa radhi kuyakubali maandiko ya heri kutoa kuliko kupokea. Na ndio kuishi yale maisha kwa siku nyingi kumelifanya ile jina lipande thamani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapo nakukuta wewe mtu haujatoka hata kuoza vizuri, anaanza kuambia mbona unafanana naye? Wewe unafanana naye mikazo, maneno, au unafanana na Mbarikiwa? Wewe unafanana na Mbarikiwa wewe? Mbarikiwa yupi? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asikia? Anasema kwamba naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. 10. Aliyetuokoa, sio awafufuaye wafu tunamtumaini kwa sababu tu alifufua wafu. Aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Unasikia Paulo anaposema aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena anatuokoa na tunamtumaini atazidi kutuokoa. Hatumtumaini kwa sababu tu anafufua wafu, no. Tunamtumaini kwa sababu alituokoa katika dhiki kuu namna ile. Ndio ile Yohana anasema tulilithibitisha, miili yetu ikalipapasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aliyetuokoa katika dhiki kuu namna ile ametuokoa na atatuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ametuokoa, alituokoa, ametuokoa na atatuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Uhakika umejengwa na namna ambayo Mungu amemtetea kwenye mambo mbalimbali. Mungu amemtetea. Kuna mahali anasema mara kadhaa nalivunjikiwa jahazi katika Matendo ya Mitume 27. Ajali imetokea kwenye bahari, masaa 24 hawalioni jua. Unaelewa? Wako hai ila jua hawalioni masaa 24. Mpaka Roho akaamua aseme na Paulo kwamba waambie hao raia hata kufa mtu hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndio Mungu Paulo anasema, kwa sababu hapo kwenye Matendo 27 walikuwa ni wamefungwa, yani ni wafungwa wanasafirishwa toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Paulo akasema msisafiri kwa sasa hivi kwa sababu upepo unavyoenda ni vibaya. Na yeye manake tayari, unajua ukishabadilika sana, sio roho anakuambia, ni wewe unakuwa unajua, yani ufahamu wako unakuwa na uwezo wa kusoma majira. Sasa kama waganga wana mapepo ya utambuzi, wewe kweli ukimshika Mungu sawa sawa ukabadilika, ndio ufahamu wako ushindwe kujua kwamba kwa hapa kinachoenda kutokea ni hiki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kuwakataza, na kwa sababu uliona Paulo ni kama ni mfungwa tu, ni kama ni mfungwa, ndio ujue kwamba kuna watu walimbeba Mungu ambao hata kwenye mazingira waliokuwa wafungwa bado walikuwa wana heshima. Kwa sababu baada ya ile ajali na Paulo kusema hata kufa mtu hapo, na kuambia watu haya, kuleni chakula, msiendelee kufunga, kuleni chakula mjiokoe. Walazimika wamsikilize, yani walazimika tu waseme basi tusikilize tu maneno ya mtumishi wa Bwana hapa tusije tukafa. Kwa sababu waovu kwa kawaida wakipata hatari Mungu anamkumbuka haraka sana. Na wakisikia kuna mtu hapo ni mtumishi, mtumishi tuombee, fanya maombi hapo, tulikosea, tulianza safari bila kuomba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nachojaribu kuongea nini ni kwamba alikaa masaa 24 alionijua. Ndio Mungu ambaye anasema aliyetuokoa katika dhiki kuu namna ile. Yaani hatumhubiri Mungu ambaye ni wa mbinguni, au simtumaini Mungu ambaye ni wa mbinguni, bali namtumaini aliyeniokoa katika dhiki fulani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaona, yani mtu kama huyu hata imani anapoibeba na kutembea nayo, anatembea nayo kwa uzito. Hata akitokea mazingira ni kama inaonekana kuna giza mbele, Ule uzito wa Mungu alivyowahi kumwokoa ndio ambao unafanya mtu aendelee kwa kishindo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. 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 Amen.
Hapa naongea wewe ni mtu ambaye unagusa vitu vingi, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye utakuwa ni rahisi kujikuta hata kwenye maombi, maombi yako yananoga. Kwa nini yananoga? Kwa sababu Mungu aliyenisaidia na pale na pale na pale. Huyu Mungu mzuri sana huyu. Yaani unaona hata kile unachokiomba ni cha maana, kwa sababu kina matokeo ambayo umeyaona, sio ya kusimuliwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakorintho wa pili hiyo 7. Wakorintho wa pili hiyo 7 mstari wa 5. Wakorintho wa pili 7 mstari wa 5. Kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu. Miili yetu haikupatwa nafuu, bali tulidhikika kote kote. Jina la Bwana libarikiwe. Tulidhikika kote kote. Nje palikuwa na vita, ndani hofu. Jina la Bwana libarikiwe. Nje palikuwa na vita, ndani hofu. Yaani kote kote, nje unaona vita, ndani hofu. Hofu yani hofu. Hata kama kuna watu wanasema kwamba usiwe na hofu, ukiwa na hofu wewe huna imani. Mimi namsoma Paulo anasema nje kulikuwa na vita, ndani hofu. Tulipofika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu. Nitafanya litawezekana kweli? Nje kulikuwa na hofu, nje vita, ndani hofu. Na mara nyingi wewe kwenye mambo mengi unayotaka kufanya, hofu ndani inakuwepo. Amen. Iwe unataka kuhubiri, unataka kushuhudia, unataka kufanya kazi, unaona asi nitapata hasara. Yaani nje unaona vita kwamba hii biashara mbona wanaofanya ni wengi. Ndani hofu, si nitapata hasara, si nitafilisika. Nje vita, ndani hofu. Tulipofika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu. Anasema lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito. Mungu mwenye kuwafariji wanyonge. Huyu Mungu sio tu kwa sababu Tito Tito kuja ni kweli aliwafariji, lakini pia kulikuwa kuna rekodi ya Mungu kuwasaidia. Unajua, kwa mfano ukiwa na hofu kwenye jambo lote ambalo unataka kufanya, iwe unataka kushuhudia, unataka kuhubiri, unataka kufanya nini, unataka kufanya kazi, ukiwa na hofu, njia rahisi ya kuishinda ile hofu ni kuwa na imani. Kuwa na imani ni nini? Ni kukumbuka Mungu alivyowahi kukusaidia kwenye mambo kadha wa kadha, alivyowahi kukuvusha na ulivyouona msaada wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu imeandikwa, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuwa na hakika. Uhakika unatokea wapi? Unatokea pale ambapo wewe mwenyewe akili yako inajua kwamba hapana, Mungu aliyenisaidia pale na pale na pale, nina uhakika naye. Lakini sio tu una uhakika naye from nowhere, una uhakika naye kwa sababu kuna mambo amekusaidia na umeona. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikia Wafilipi, nataka niongee dakika chache tu. Wafilipi 1 mstari 20 anasema, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa ni kwa maisha yangu au ikiwa ni kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku za mwanzo za imani tunakuwa tunaamini sitaaibika kwa rohoni, yani tunaamini sitaaibika kwa rohoni. Tunakuwa sio kwamba ni kweli kuna jambo tunaona limefanikiwa au linaenda, tunaamini tu kwamba kwa sababu tumeona mtu mmoja, mbili, tatu waliowahi kubeba imani hawajaaibika, basi na mimi sitaaibika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kwa kadri tunavyoendelea na imani, hatutaki kuendelea tena na ile ya sitaaibika kwa rohoni.
Tunatakiwa tupige hatua moja mbele kwenda kwenye sitaaibika, kwa sababu vitu kadhaa nilivyovifanya na Mungu alivyonisaidia, ule msaada niliouona, ndivyo vinavyojenga tumaini kwamba Mungu hata hapa atanisaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sio kwamba sitaaibika kwa sababu, sio kwamba sitaaibika kwa sababu nimesikia tu wanasema kwa Yesu hatuaibiki. Kwa sababu nilijaribu kugusa moja nikaona ni kama hakuna msaada wa Mungu, nikagusa kitu fulani ni kama hakuna msaada wa Mungu, nilipoenda nikagusa kitu kingine nikaona msaada wa Mungu, nikagusa kingine nikaona msaada wa Mungu, nikagusa kingine nikaona msaada wa Mungu. Kwa hiyo inakuwa inakupa uhakika wa kwamba sitaaibika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ujue hivi ndio vitu ambavyo vilifanya watu waendelee na imani na wambebe Mungu kwa uzito, kwa sababu ya vile ambavyo waliona msaada wake anawasaidia kwa mambo mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wafilipi hiyo 4, Wafilipi hiyo 4 mstari wa 12 au nianzie 11. 11 au 10. Na alifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmeuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba anayasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyonayo. Yaani ujuage kwa nini amejifunza kuwa radhi? Ni Mungu ana uhakika naye sana. Yaani uhakika ni mwingi, iwe vitu vitakuwepo havitakuwepo, Mungu ana uhakika na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uhakika unajengwa na Mungu alivyowahi kusaidia kwenye maeneo mbalimbali, katika mambo mbalimbali, ndivyo vitu vinavyojenga uhakika ya kwamba nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiriwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi naamini ya kwamba Paulo hakuwa anafanya vitu vyote. Amen. Naamini Paulo, hakuna wakati eti Paulo labda alikuwa yeye ni at the same time anahubiri, at the same time anashona mahema, analima bustani, anafuga kuku, anafuga sungura, sio anaenda kuponda hiki. Naamini hakufanya hivyo vyote. Lakini nini kilichomfanya aseme nayaweza mambo yote? Ni vile ambavyo ameuona mkono wa Mungu ulivyomsaidia katika maeneo mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua uhakika wa kwamba mahali popote nitapita. Usione baba anasema mimi nikiishi nataka niwe mmoja kati ya watu 20 bora duniani. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu pale alipofika haoni kama kule alikotoka kulikuwa kuna uwezekano wote kufika pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ila ile namna ile ya kufanya ibada, kufanya ibada, kufanya ibada, kukuta amefika hadi mahali ambapo wenye mamlaka wanamsikiliza, kinakuwa ni kitu ambacho kinajenga uhakika wa kwamba hapana, kama Mungu aliyenisaidia kufika hapa, nikiendelea kumshika hata pale nitafika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo uhakika hata Paulo wa kusema ni radhi kuishi mazingira yote, nimejifunza kushiba na kuona njaa. Sema hapana, hapana. Mungu aliwahi kunisaidia pale, aliwahi kunivusha pale, aliwahi kuniwezesha pale. Kama ile kazi fulani sikuwahi kuifanya na sikuwa na ujuzi wowote, nilivyoanza kuifanya nikaona matokeo yale. Kufanya kitu kwa namna fulani sikuwahi kufanya, lakini nilipofanya nikaona matokeo 1 2 3. Basi kwa staili hiyo Mungu aina kama hii sitamwacha. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aina kama hii sitamwacha. Tusome kitabu cha Maombi Machache. Maombi machache yanatoa matokeo makubwa zaidi ya anayeomba sana au kufunga sana. Maombi machache yanatoa matokeo makubwa zaidi ya anayeomba sana au kufunga sana. Nasoma ukurasa wa 7 pointi namba 4. Ukurasa wa 7 pointi namba 4.
Hii ni sura ya pili. Sura ya pili imetoka ukurasa wa 5, inasema akili ya kimungu inayoweza kutokana na maombi machache ambayo haiwezi kuja bila kuwa na vitu tajwa hapa chini, kimoja baada ya kingine. Kwa akili ya kimungu tunakwambia imani au maombi yanatakiwa kufanye kuwa na akili ya kimungu, ya kufanye unayeingiza 2000 kwa siku ufanye mambo makubwa kuliko bilionea. Hiyo akili ya kimungu ndio inatokana na vitu hivi hapa. Amen. Pointi namba 4, hizo pointi nyingine utasoma mwenyewe. Pointi namba 4, maana ya kuwa na bidii au kuitwa mpambanaji ni A. Maana ya kuwa na bidii au kuitwa mpambanaji. A, kuendelea kufanya kwa nguvu na kwa moyo hata baada ya kuchoka au kuto kuona mafanikio yoyote kwa muda mwingi au wote katika maisha yako. Mfano walivyoomba Eliya na Daniel katika Wafalme wa Kwanza 18:42 hadi 44 na Daniel 10 mstari wa 2 hadi 14. Huyo hata akifa akiwa hana kitu, mara nyingi mtu huyo huitwa haitwi marehemu. Kumradhi hapo. Mara nyingi mtu huyo haitwi marehemu bali huitwa mpambanaji fulani. Na hata akiitwa marehemu, si kwa muda mrefu unakuta jina lake linaanza kutajwa kana kwamba yu hai. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuendelea kufanya kwa nguvu na kwa moyo. B, kufanya tena na tena jambo la aina ile ile hata baada ya kushindwa mara kadhaa. C, kufanya hata kwa kuchekesha au kupapasa papasa kwa siku nyingi na kwa moyo ule ule wa mwanzo, kwa kuwa Mungu aliruhusu kupitia kinywa cha Mtume Paulo pale aliposema ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Matendo 17:27. Jina la Bwana libarikiwe. Kufanya hata kwa namna ya kuchekesha. Mimi nakwambia hivi, ni kweli nimekwambia hata hili somo nimelihubiri kwa sababu ya vile ambavyo nimeona siku zote nilizowahi kurusha. Lakini hiyo inaitwa YouTube, ukianza kurusha vitu unashangaa wanaoangalia wawili, watatu, hamna hata mmoja, wiki inapita, mwezi, mwaka, wameangalia watu wawili. Amen.
Amen.
Najaribu kukuonyesha ndio hiyo ambayo tunakwambia kufanya hata kwa kuonekana kama chizi hivi, yani kwamba unafanya hiki kitakufikisha popote pale. Lakini katika kule kuwa na bidii au kupambana, ukiona msaada wa Mungu mahali inakuwa faraja kubwa.
Sana.
Yaani Mungu utampenda wewe, utasema ndio Mungu uliyekuwa na kuabudu wewe sasa. Wewe ndio Mungu sasa, kwa sababu wewe uliniacha siku nyingi nipambane, lakini mbele ulikuwa umenitengenezea njia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si kwamba njia kwa mpambanaji hata akiwa mpagani, njia mbele ipo.
Ni kweli.
Amen.
Amen.
Hata awe mpagani, njia mbele ipo. Na ndio maana mimi nakwambia kukwama kwa vitu tunavyokwama, mara nyingi ile namna yetu ya upambanaji bado inakuwa ni ndogo. Sio tu wewe, hata mimi. Yaani hata mimi hata kama huwa nakwambia naandika kitabu, bado hata nikilala saa 8, saa 9, saa 10 naona mbona bado kazi sijafanya, kwa sababu hii kazi hii ilibidi nifanye tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namna nyingi za kukwama kwetu sisi sio vita, ni upambanaji wetu bado ni mdogo, hatujafikiri sawa sawa. Kwa sababu mimi nakwambia ili kwamba imani ya kukwama iondoke kichwani mwako, na ujue kwamba unaweza tu kaja kwenye maombi hapa siku nyingine, maombi yako yakajaa tu kusema Mungu ndiye nisaidia. Kwa sababu mpendwa, nikwambie kweli, maombi kabisa matamu yale, matamu, maombi matamu ni ya yule Mungu ambaye umeuona mkono wake. Tena sio umeuona miaka 10 iliyopita alikuponyaga kisukari, Yaani yule ambaye juzi kuna kitu ulifanya. Unajua Jumapili kama hizi ambazo tunakaa kanisani muda mrefu, ndio madini kama haya huwa yanaingia, haya madini huwa yanaingia, haya madini ndio tukiendaga kuyaongea haya tunaonekana wenye akili, lakini kumbe si wenyewe hatukuwa wenye akili, ni kuitaga tu hamasa kubwa sana. Kwa nini?
Kwa sababu unajikuta ni kitu ambacho yani unajikuta ni kitu ambacho imenisaidia sana hiki. Utajikuta wewe hauwezi ukawa na muda wa kuvuta mguu kwenye ibada. Kwa nini? Kwa sababu tayari unaona Mungu aliyenisaidia pale, niendelee tu kijiji.